Mwingine mtu analalamika watoto wanachezewa, hawana afya nzuri. Kila unachojaribu kupanga kwa watoto zako unaona kinatetereka. Nini ufanye? Mtume alayhi salatu wassalam katika ruqya ambazo alikuwa akizitumia Mtume sallam, kana alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma maneno haya: a'udhu bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin wa lamma. Haya maneno Mtume sallam alikuwa akiwachukua wajukuu zake Hasan na Hussein, akiwachukua akiwabeba, kisha akiwasomea maneno haya Al-Hasan wal Hussein, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib na Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma wa nabi. Akisema Mtume sallam, a'udhu bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin wala. Anawasomea watoto hawa maneno haya kwa maana ya kuwakinga, anawakinga na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kila shaytani ambaye atakayetaka kuja kuwadhuru watoto hawa. Kama watoto zako wamedhurika kwa idhini ya Allah kupitia uchawi, sasa unafikiri mbabe wa uchawi nani zaidi ya Allah? Zaidi ya Allah, zaidi ya Allah, zaidi ya Allah, zaidi ya Allah, zaidi ya Allah.